אתה תתבייש! אתה תתבייש!
Hawa ni viongozi huko Israeli, na hapa wanabishana kuhusiana na kwa nini Israeli imeenda kuivamia Irani, na kiongozi mwingine anajibu kuwa hatukujua kama Irani ana uwezo huo wa kuweza kutuharibu haribu kwa kiasi hiki tunachoharibiwa. Ndio maana wanasema awamu hii Israeli wamekanyaga pabaya, wamekanyaga kwenye moto ambao hawakujua ukali wa moto ulioko huko chini na namna unavyofukuta. Yaani Israeli wamekanyaga pabaya, ndugu zanguni. Yaani tuwache tu utani, tuongee tu ule ukweli, wamekanyaga pabaya. Na taarifa ni kuwa bandari ya Haifa wametupa kombora muda sio mrefu. Hivi ninavyoongea, yani muda sio mrefu bandari ya Haifa imeweza kupigwa kombora kutoka kwa Waajemi. Si kana kwamba tunashabikia vita, hapana, isipokuwa sasa mnapoenda kumchokoza mtu, alafu mlitegemea nini? Mlitegemea matokeo yawe ni ya namna gani? Na leo hii Waajemi wameandamana baada ya, maana leo ni Ijumaa, kumbuka, baada ya sala kuu ya Ijumaa wameandamana kwenye miji ya Teherani, hapo mjini Teherani katika mitaa mbalimbali, na wamesema kuwa tunaunga mkono serikali yetu, tunalaani mashambulizi yaliyofanywa na Israeli katika taifa letu. Na usisahau kuwa mpango uliokuwepo wa Benjamin Netanyahu alikuwa anataka kuutumia huu mgogoro kana kwamba raia waichukie serikali yao, kana kwamba raia waikatae serikali yao. Ndio maana ameona mara nyingi sana amekuwa akiongea huku akiwataka raia wa Irani waweze kukataa utawala ambao ni utawala wa Ayatollah Khamenei, ambao wanaita ni utawala wa kidhalimu, ambapo amemuita Ayatollah Khamenei kuwa huyu ni kama Adolf Hitler ambaye miaka ile ya nyuma alitaka kufutilia mbali kizazi cha Wayahudi. Maana yeye amesema hivyo kwa sababu ya makundi yale ambayo yanaisumbua Israeli. Kwa hiyo ndio maana akatoa kauli kama hiyo. Sasa wameandamana leo, watu ambao ungedhani wangeandamana kumpinga Ayatollah Khamenei wameandamana kulaani mashambulizi yaliyofanywa na Israeli katika taifa la Iran. Wameandamana pia vile vile kuonyesha umoja na sapoti kwa kiongozi wao, na wamesema tuko tayari kufa. Maana ni watu milioni 2 wameandamana, maandamano ya watu milioni 2. Wamesema tuko tayari kufa kwa ajili ya taifa letu, tuko tayari kufa kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye ndo huyu Ayatollah Khamenei. Ndio maana wanasema vitu vingine watu wawe wanauliza. Kuna mahali unaenda pameandikwa uliza wenyeji. Lazima uulize kwanza, usiende tu kuvamia vamia, kwa sababu Irani sio vikundi vile ambavyo Myahudi amekuwa akivipiga. Maana kuna kundi hili la Hezbollah walifanya vurugu Israeli pale, wiki moja tu, yani tayari akawa ameua viongozi wa nini wote. Haya, upande wa Hamas na kwenyewe akawa ameuaua viongozi wengi, lakini upande wa Yemen kidogo kule kuna nginja nginja kidogo, kule kuna tatizo, maana kule viongozi imeshindikana kuwaua na wako mpaka leo hii bado wanaendelea kupambana, lakini kwa sasa wametulia kwanza, wanamwangalia bosi anavyopambana, kwa sababu bosi wao ni Irani, wanamwangalia anavyopambana, alafu baadaye basi kwa maelekezo yoyote atakayowapa basi watakuwa wako tayari kwanza kuyaangalia. Lakini sasa ndugu zangu, ni Israeli inaangamia pale ilipo, Israeli inapotea pale ilipo. Swali linakuja, kwa nini Marekani hataki kuingilia? Kwa nini Marekani hataki kuleta msaada wa karibu ili hali Benjamin Netanyahu ameomba msaada wa karibu? Hata kwenye ile hospitali ya Soroka tumemwona Netanyahu ameenda pale, yani uso wake ni kama analia kwa sababu haya hawakuyategemea. Hawakudhani kama Iran ana uwezo wa makombora kuweza kupiga kwa kiasi hicho. Sasa sijui hawakufanya tafiti jamani. Na sisi hapa tumekuwa tukiongea na tunajua wanatusikilizaga. Tumekuwa tukiongea Irani huyu Mwajemi sio wa kumwendea pupa kwa pupa, lazima uwe na umejipanga, umejiandaa. Tumetoa makala mbalimbali hapa kuhusiana na Irani na makombora alionayo.
Sijui hawakusoma huo mchezo. Okay, hata kama hukusoma huo mchezo, kumbuka ni nani ametambulisha drones za kivita katika ulimwengu na watu wakajua kumbe kuna drones, kama sio Mwajemi wakati amempa drones hizi za kamikaze Urusi aendelee kupambana pale na Volodymyr Zelensky, alikuwa nani? Si ni Mwajemi? Sasa kwa nini leo hii watu wa magharibi hawataki kuelewa hilo swala? Wao wametuma ndege lao tu hapo, limekusanya taarifa kidogo kidogo hapo, wakamsukumia Myahudi, wakaambia hizi ndio taarifa za kiintelijensia tulizozikusanya za kijasusi, maeneo ambayo kuna nuclear sites na nini, utapiga hapa, utapiga hapa. Wakasahau kuwa Irani kwanza huyu sio Mwarabu, kwa sababu huyu ni Mwajemi. Lakini Marekani pia hataki kuingia kwa haraka haraka, kwa sababu vita vingi ambavyo amekuwa akishiriki Marekani ameishia kupigwa. Yaani katika vita vingi ambavyo amekuwa akivishiriki vita hivyo ameishia kupigwa, lakini ameishia kuleta uharibifu mkubwa sana bila chochote. Kwa hiyo ndio maana unaona Marekani kidogo ana sita sita, lakini unaambiwa tayari ndege za Marekani na silaha zingine tayari ziko hapo Mashariki ya Kati, lakini inasubiriwa tu ni kuanguka saini tu kwa Donald Trump. Donald Trump ndio amegeuka kama mwimba ngonjera sasa, huku wakiongea hiki mara akiongea hiki, oh, tunajua alipo Khamenei Ayatola. Ayatola kwa anayoyasababisha na hasara anazozisababisha Israeli, wangekuwa wanajua wangemwacha. Eti tumemwacha acha kwanza. Hey, jamani watu wana mikwara. Lakini ndo watu wa magharibi hao bwana. Wana wao wanaendaga na propaganda. Sasa tunajua alipo Khamenei Ayatola Khamenei alipo tunajua, na tumemwacha, hatutaki kumuua kwanza, yani kuupa wasiwasi ulimwengu. Yaani haya Khamenei Ayatola anayoyafanya wajue alipo, waendelee kumwachaacha kwanza. Hivi unaona hiyo inaingia akilini. Na Ayatola mwenyewe amesema mliua wale viongozi wengine kwa sababu mlituhadaa, mkatudanganya tupo kwenye mazungumzo, na viongozi wale wakajisahau wakasema tupo kwenye mazungumzo. Na kuna taarifa leo nimeiona, kwa sababu alisema huyu mshauri wake wa karibu ameuawa, lakini ametoa taarifa yeye, amesema bado nipo na niko tayari kufa kama shahidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu mgogoro mahali ulipo sipo mahali pazuri sana. Israeli wamekanyaga pabaya. Umoja wa Ulaya hawataki kuingilia, NATO hawataki kuingilia sana, na kwa sababu wanajua muziki utakao kuwepo kwa hicho ambacho wamekiongea. Lakini Ayatollah Khamenei amesema kuwa kuna mataifa mengi ambayo ni washirika wake ambao wamesema tuko tayari kukusaidia, tunataka tuje tukusaidie, lakini yeye amesema kwa sasa ngoja kwanza, maana amesema yapo mataifa mengi ambayo yameonyesha utayari wa kuja kutusaidia kupigana, lakini tumewaambia kwa sasa ngoja kwanza, bado tunajiweza kwa sasa. Na Marekani pia, Donald Trump, baadhi ya maafisa wameanza kumpiga pini kwa kumwambia kuwa vita vile ni Israeli amevianzisha, mwache apambane na vita yake mwenyewe. Marekani usiingize huko, kwa sababu kuingiza huko Marekani itakuwa ni mbaya sana. Tunajua Marekani ndio atakuja atapiga, kama ameamua kwenda kumsaidia Israeli atakuja atapiga, ila madhara pia kwa upande wa Marekani yatakuwa ni makubwa mno, ukizingatia Marekani ana maslahi mapana sana hiyo Mashariki ya Kati, nyinyi wenyewe mnajua. Lakini ukiachilia mbali hiyo kuwa na maslahi mapana hiyo Mashariki ya Kati, mmeona kikundi ambacho Mwajemi ndo anakifadhili hiki cha Wahuthi, mmeona the way ambavyo kimekuwa kikimsumbua Marekani kwenye maji ya Bahari Nyekundu. Na yani kimsingi ni kuwa Irani ndo anayamiliki maji sasa hivi. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi kambi ambazo zimemzunguka Mwajemi hizi za Marekani, manake zilikuwa zinalishwa kutokana na hayo mameli yanayopita kwenye hiyo bahari ya maji, Bahari Nyekundu. Kwa hiyo ikabidi sasa waanze kushambulia, wakashambulia. Mnakumbuka wakati wa utawala wa Joe Biden wakaitana mataifa na mataifa wakasema sasa tuingie pale tupige hao Wahuthi, lakini bado ilishindikana. Israeli na yeye baada ya utawala wa Donald Trump kapeleka ndege kule zikapiga piga piga huku, oh, mara hivi mara hivi, na wao wakaanza kushambulia huku Tel Aviv, hasa huko kwenye mji wa Yafa pale Yafa ambapo ni Ben Gurion Airport ilipo, wakaanza kushambulia. Matokeo yake yakawa sio mazuri.
Ndugu zangu, niwape taarifa hapa. Machungu ya shambulizi la hospitali Soroka Tel Avivu ya muibua rais wa Israeli. Kwa sababu Israeli ina waziri mkuu kama mtendaji mkuu, kwa sababu ile ni monarch government. Kwa hiyo waziri mkuu ndo anakuwa kama ndo yeye ndo, lakini kuna rais. Sasa imemuibua. Asema mkuki kwa nyani, kwa binadamu wa uchungu, ndivyo inavyoweza kusemwa baada ya rais wa Israeli Isaac Herzog kutoa tamko lenye hisia kali na ujumbe mzito wa mshikamano kufuatia shambulio la makombora lililolenga kituo cha matibabu cha Soroka mjini Beersheba lililotekelezwa na Irani mapema asubuhi ya jana. Ilikuwa jana. Iran imedai katika taarifa yake hospitali hiyo iko jirani na kambi ya kijeshi, kituo cha ujasusi cha jeshi na shughuli nyingine za kijeshi ambazo ndizo malengo makuu ya shambulio hilo linaripotiwa kufika kwenye shabaha kwa asilimia zote. Makombora ya Irani haya. Rais Herzog ametoa taarifa hisia kali dhidi ya shambulio hilo wakati nchi yake ikiendelea kuua Wapalestina kwa makumi kila siku, kushambulia hospitali na kuwashambulia Wapalestina wenye njaa, wanawake na watoto wanaosubiri msaada wa chakula. Imagine huo ni ushetani huo. Yaani hospitali wanapiga kule Gaza, watu wamejipanga hivi foleni wanasubiri msaada wa chakula, wanapiga, alafu wao ndo wana haki ya kuishi. Lakini mwingine hana haki hiyo ya kuishi. Ndio maana sasa huu mkuki kwa nyani, lakini kwa binadamu mkuki huu unakuwa ni mchungu. Ila wao kwa sababu hospitali imepigwa ndio rais anakuja anatokea. Walikuwa wapi wakati wanaua Wapalestina wasiokuwa na hatia, maskini wa Mungu? Kwa nini wasipigane na Hamas? Wanasema oh, hiyo hospitali tumegundua huku ndiko ambako Hamas wamejificha. Irani naye amepiga, amesema na mimi nimegundua hiyo hospitali iko karibu na kituo cha kijasusi na kambi ya jeshi ya nini ya Israeli. Kwa ndo maana tumepiga. Sasa kupitia mtandao wa kijamii, Rais Herzog aliandika ujumbe wa kina na wa kugusa moyo akielezea jinsi hospitali hiyo ilivyoshambuliwa bila kujali uhai wa raia wasio na hatia, akiwemo mtoto mchanga, akina mama, wazee na wahudumu wa afya waliokuwa wakihangaika kuokoa maisha. Hospitali walipokuwa wanalipua na kupiga mabomu na kuua watu kama zaidi ya 300 katika hospitali ya ilikuwa inaitwaje ule mji Yunus nafikiri. Wale sio watu, wale ni nguruwe wale. Wale ni wanyama tu. Lakini wao wamesema tena kifo cha mtoto mchanga mmoja. Tumesema hatupendi vita, hatupendi vurugu, lakini zinapotokea tufanyeje? Kazi yetu ni kuwaletea taarifa. Sasa hiki ni kifo cha mtoto mchanga mmoja. Wameua watoto wachanga wangapi pale Palestina? Wakidai kuwa hao watoto ndio wakikua baadaye watakuja kuwa ni nani, ni hawa magaidi wa Hamas. Sasa na Mwajemi na akisema na hawa watoto wakikua watakuja, jamani. Na Mwajemi amekuwa ni mvumilivu kwa sababu alikuwa sio mpango wake kuua raia, ila amekuwa mvumilivu sana. Anaendelea, taarifa inaendelea sema alitaja kituo cha matibabu cha Soroka kama taa ya matumaini na maelewano inayotoa huduma si tu kwa Wayahudi bali pia kwa Waarabu na Wapalestina kutoka maeneo Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Katika maneno yake yaliyojaa majonzi na kugusa hisia, Rais Herzog alieleza kwa kina hali ya mateso ndani ya hospitali wakati wa shambulio. Alisema mtoto mchanga akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, mama yake akiwa kando yake akimlinda kwa machozi na maombi, daktari akihakikisha kati ya vitanda, akiharakisha kati ya vitanda akijaribu kuokoa maisha, mkazi mzee akiwa katika nyumba ya uangalizi ya karibu. Hawa si wapiganaji, hawa si malengo ya kijeshi, hawa ni raia. Wao ndio walengwa wa shambulio hili la Irani dhidi ya watu wasio na hatia. Kauli hii imeakisi huzuni na hasira ya taifa dhidi ya kile kinachoonekana kama shambulio lisilo na utu wala uhalali wa kijeshi lililolenga moja kwa moja maisha ya raia wasiohusika na migogoro ya kivita. Sijui wale wa Palestina kule, wale wa mama na watoto wanaokufa, sijui wanahusikaga na migogoro hii. Tuachane nayo. Rais Herzog aliendelea kusisitiza kuwa hali kama hii haiwezi kuvumiliwa na kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuchukua hatua madhubuti kulaani vitendo vya aina hii ambavyo vinaweka maisha ya watu wasio na hatia katika hatari kubwa.
Israeli walipoingia Teherani kupiga mabomu na hizo ndege F-35, sidhani kama kule hakuna watu waliokufa. Kuna ripoti ambayo ilikuwa inasema wamekufa watu kama 80 na watu kama 800 ni majeruhi. Hawa sio watu. Na wakiita hawa hizo jumuiya za kimataifa wanasema hapana na nini. Okay, Gaza, jumuiya za kimataifa zimeongea na kuongea na Myahudi na mpaka nchi zingine zimeenda zimejaribu kumshtaki Benjamin Netanyahu katika mahakama ya ICC, lakini bado wakaambiwa hapana, hii nyinyi ndio watu, lakini wengine hapana. Yaani wanadhani wao ndio wako so special, ndio wanaoweza kuishi, lakini wengine wasiishi. Haya, twende. Aidha, ujumbe wa Herzog umeeleza kama wa kutia moyo kwa wananchi wa Israeli, hasa wale wa Beersheba na maeneo jirani walioathirika, huku ukiashiria mshikamano wa moyo na kitaifa katika kipindi hiki kigumu. Alisisitiza kuwa licha ya changamoto na mashambulizi, Israeli itaendelea kusimama imara katika kulinda raia wake, kuheshimu binadamu na kuendeleza maadili ya mshikamano. Tamko hilo limepokelewa kwa hisia tofauti kwenye majukwaa ya kimataifa. Watu wengi wameonyesha mshikamano na familia zilizoathirika na kukumbushia yale yanayoendelea Gaza, pia kupaza sauti zao dhidi ya mashambulizi ya aina hiyo, wakitaka njia za amani na usuluhishi badala ya kuwalenga watu wa kawaida. Kwa ujumla, kauli ya Rais Herzog si tu ilionyesha huzuni ya taifa, bali pia ilikuwa ni mwito kwa dunia kwa ujumla, lakini nchi yake pia kutambua unyeti wa mashambulizi dhidi ya raia na umuhimu wa kushikilia misingi ya utu hata katikati ya migogoro ya kisiasa na kijeshi. Ndizo taarifa zinazoendelea, na sisi hapa ni kukupeni taarifa ili muweze kujua kinachoendelea. Mwajemi bado amechachamaa. Asanteni sana.